Frank akakaa kimya kwa sekunde kadhaa baada ya mimi kumwambia ni ngumu kwangu kumwomba rafiki yangu aje kufanya tendo la ndoa na mama yangu. Mimi pia nikawa nipo kimya, wote tukawa kimya, huku mimi nikiwa nalifikiria swala la kwamba uhai wa mama yangu upo kwenye mikono ya Yobo. Nikawa namfikiria Yobo jinsi ninavyomjua. Yobo alikuwa ni rafiki yangu sana, kwa hiyo namjua sana. Kama vijana tumefanya mengi pamoja kwa miaka yote 4 tuliyosoma pamoja. Nikajiambia alafu huyu ndio nimuombe aje kufanya tendo la ndoa na mama yangu? Nikajiambia hapana, kwanza sitoweza hata kumtamkia, ni jambo gumu sana. Frank akaniambia, sikia, hatuna namna, mwambie huyo jamaa yako aje kuokoa maisha ya mama zetu. Nikamuuliza Frank, unasemaje? Frank akasema hatuna namna, masaa tulionayo mkononi ni masaa 15 na unatakiwa ujue dakika hazigandi. Halafu huyo rafiki yako hatokei humu ndani ya nchi yetu, ni mtu anatokea Nigeria. Kuna vitu lazima akamilishe na aviweke sawa ndio asafiri, na hapo ni mpaka abahatike kupata ndege ya kuja huku, ambayo kwa mujibu wa mzunguko itaweza kumfanya afike hapa kabla ya hayo masaa 15 tuliyonayo. Kupitia maneno ya Frank, maneno ya Frank yalikuwa ni maneno ya msingi sana na yenye maana kwa mustakabali wa uhai wa mama zetu, lakini kichwani mwangu bado yalikuwa ni maneno yasiyotekelezeka. Nikawa najiambia Yobo, yani atakuwa kama baba yangu. Nikajiambia no, labda hili jambo lingetokea wakati silijui kabisa, lakini kwa hivi hapana, sitoweza. Kweli nimwambie Yobo eti nakuomba uje? Hapana. Frank akaniambia mpigie simu tuokoe maisha ya mama zetu, au kama hauna uwezo mpigie halafu nipe mimi nitazungumza naye. Nikamwambia Frank, hivi unajua kwangu ni ngumu kiasi gani kuruhusu Yobo afanye tendo la ndoa na mama yangu? Frank akaniambia najua, na usidhani kama mimi nafurahia haya yatokee. Hapana, hapa ninachopigania ni uhai wa mama zetu. Hivi unadhani kuliko kina mama wafe, si bora hilo lifanyike tu? Nikamwambia Frank, hapana, sio rahisi kama unavyodhani. Frank akaniambia, mimi nadhani wewe umeridhia mama yako afe. Sasa fanya jambo moja, niitie huyo rafiki yako aje aokoe maisha ya mama yangu, halafu wewe mama yako utamzika. Mimi bado nina mambo mengi sana sijamaliza kufanya na mama yangu, bado tuna mipango mingi. Nikawa sijielewi. Yaani kiuhalisia nilikuwa natakiwa kuwa na msimamo kama Frank, lakini akili yangu, moyo wangu, vyote havitaki kukubaliana na ukweli. Frank akaniambia tumaini lako lilikuwa ni kwa huyo Chong mwenye fomula yake. Sasa yeye ndiyo kashathibitisha hakuna njia nyingine ya kuwaponesha mama zetu zaidi ya kufanya tendo na mtu mwenye solution formula kwenye damu yake. Wewe huwezi, basi muite huyo mwenzio, nalo huwezi. Sasa unataka nini? Frank akanipora simu yangu, akawa anaangalia WhatsApp, akampigia Yobo simu. Simu ikaita mpaka ikapokelewa. Ilipopokelewa, Frank akamwambia Yobo, halo, mimi ni kazini yake Mike. Nimekupigia kukwambia kuwa Mike alibahatika kuzungumza na Chong, lakini hakuna nafuu iliyopatikana, sababu Chong amesisitiza hakuna dawa ya hili tatizo zaidi ya hawa kina mama kufanya tendo la ndoa na mtu mwenye solution formula kwenye damu yake, vinginevyo watakufa. Sasa hatutaki mama zetu wafe, huo ndio ukweli. Lakini kiuhalisia Frank hawezi kufanya hivyo na hawa kina mama. Hawa ni mama zake. Msaada pekee wa kuokoa maisha ya hawa kina mama ni wewe. Frank ameshindwa kukwambia sababu wewe ni rafiki yake sana. Ameshindwa kukutamkia, kukuomba uje ufanye tendo la ndoa na mama yake. Please, na kuomba njoo utusaidie kuokoa maisha ya hawa kina mama. Mimi nikawa nalia kwa uchungu nikifikiria kile ambacho Frank anamuomba rafiki yangu Yobo. Yobo kwa sauti ya chini sana akasema, no, hapana, mama yake Mike, hapana, sitoweza. Mike ni rafiki yangu sana, na kwanza nataka nizungumze na Mike mwenyewe. Frank akanipa simu akaniambia ongea naye. Nikatikisa kichwa kukataa huku nikilia. Nikamwambia Frank, siwezi, sitoweza. Frank akamwambia Yobo hawezi, amekataa, analia tu hapa, lakini nilichokueleza ndio uhalisia. Tunaomba uje kuokoa maisha ya hawa wamama tafadhali sana. Kama kweli Mike ni rafiki yako, basi please njoo uokoe maisha ya mama yake. Urafiki wenu utadumu zaidi na utakuwa na maana zaidi kama utafanikisha kumsaidia katika hili. Yobo akasema ni ngumu. Kwanza ni ngumu hata kupata flight kwa muda huu ambao umebaki. Hata nikipata flight kwa vyovyote haiwezi ikawa direct flight, lazima itatakiwa kuunga ndege. Sasa sidhani kama naweza kuwahi kwa muda huo uliobaki. Frank akamwambia usijali, kama shida ni kuhusu kupata ndege, acha tuone, nitakurudia. Frank akakata simu, akatoa simu yake mfukoni, akawa anabonyeza bonyeza huku ananiambia Nigeria na sisi visa unakuja kugongea airport. Sasa ngoja niangalie kuna uwezekano wa route gani ya flight itakayomfikisha hapa kabla ya hizo saa 14 zilizobaki. Frank kitaaluma yeye alisoma masuala ya utalii na alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya mambo ya utalii. Kwa hiyo swala la kuhakikisha kama Yobo anapata ndege ambayo itakuwa ni rahisi kwa muda ule ambao umebaki ili iweze kumfikisha ndani ya muda lilikuwa ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wake, lipo kwenye sekta yake anayofanyia kazi. Frank akabonyeza bonyeza simu yake kwa dakika kadhaa bila kuniongelesha chochote, huku mimi nikiwa namuangalia, machozi yananitoka, nikifikiria kuwa jitihada zote anazozifanya Frank ni kuhakikisha Yobo anakuja kufanya tendo la ndoa na mama zetu. Baada ya muda kidogo, Frank akachukua simu yangu, akampigia Yobo, akamwambia please, naomba unitumie passport yako. Yobo hakujibu chochote, akakata simu. Frank akasema huyu sasa mbona simuelewi? Swala la ndege sio shida, kuna clear route hapa nimeipata, itatumia masaa 9 tu, atakuwa ameshaingia hapa nchini. Sasa namuomba passport, anakata simu, hatumi. Maana yake hayupo tayari kutusaidia, anataka mama zetu wafe. Kweli hili jambo ni gumu, lakini kwake sio gumu kiasi hicho. Nikamwambia Frank, huyo hawezi, mimi na yeye ni marafiki wakubwa sana, ameshazungumza na mama yangu kwa njia ya simu mara nyingi sana, tena video call, kwa hiyo anamjua sana, sio rahisi kukubali hilo jambo. Nilipomaliza tu kusema vile, ikaingia message ya WhatsApp kwenye simu yangu ambayo ilikuwa imeshikwa na Frank. Frank akaifungua ile message. Alipoifungua akasema ametuma pasipoti yake, lakini ametuma na message inayosomeka, kwa kuwa imehusisha uhai wa mama yako, nitafanya ili kuokoa uhai, lakini hili ni jambo gumu sana kuwahi kufanya maishani mwangu tangu nizaliwe. Baada ya Frank kumaliza kusoma ile message, mimi nikabaki kimya, nikajikuta machozi tu yananitoka. Frank akakaa kimya, akaendelea kubonyeza bonyeza simu yake. Baada ya dakika kadhaa akasema done. Akaniambia nimeshamaliza, nimemtumia ticket Yobo, atapanda Rwandan Air ambayo reporting time ni kuanzia sasa hivi. Ndege itaondoka Lagos baada ya masaa 2, itatumia masaa 5 kufika Kigali. Akifika Kigali atapanda Rwandan Air tena kuja hapa, itamchukua masaa 3 kuanzia kuboard mpaka kufika hapa. So ni masaa 9 mpaka 10 kutoka sasa Yobo atakuwa ameingia hapa kwa ajili ya kuja kuokoa uhai wa mama zetu. Nikamwambia kaa kimya, usipende kurudia rudia kuyatamka hayo maneno kuwa atakuwa amekuja kuokoa uhai wa mama zetu. Frank akanyamaza. Baada ya muda kidogo akaniambia Yobo anasema ndio anatoka nyumbani kwao kuelekea airport. Nikakaa kimya bila kumjibu chochote. Basi ukimya ukawa umetawala mule ndani, mimi kimya, Frank kimya. Simu ya mjomba ikawa inapigwa sana na namba tofauti tofauti, lakini simu za kina Rose, shangazi, mamdogo na mwanae zikawa zinaita sana. Tukawa tumekaa kimya tu, mimi na tafakari mustakbali wa urafiki wetu mimi na Yobo baada ya kufanya tendo la ndoa na mama yangu.
Nikajiambia baada ya hili kiukweli urafiki wangu na Yobo utakuwa umefikia kikomo. Japo atakuwa amenisaidia, amemsaidia mama yangu na shangazi yangu, lakini sitoweza kuendelea kuwa rafiki yake, sitokuwa huru. Nikawa naumia sana kuona kuwa msaada ule wa Yobo kwangu ndio unaenda kuwa sababu ya kuua urafiki wetu. Nikajiambia itabidi nifute kila aina ya mawasiliano ya Yobo nilionayo baada ya hili. Nikawa nimekaa kimya tu na tafakari kivyangu, na Frank yupo kimya anatafakari kivyake. Ghafla tukasikia honi ikipigwa nje ya geti, tukashtuka. Frank akaniuliza atakuwa nani huyo? Nikamwambia sijui atakuwa nani, acha tuone. Baada ya sekunde chache mlinzi akaingia pale sebuleni, akasema gari ya polisi hiyo. Wote tukashtuka. Nikamuuliza polisi wamefuata nini hapa? Mlinzi akaniambia sijui, na ndiyo maana kabla ya lolote nimekuja kuwajulisha. Frank akaniuliza sasa tunafanyaje? Mimi nikabaki kimya, sijui cha kufanya. Honi zikaendelea kupigwa sana pale getini. Nikajiuliza tunafanya nini? Mara tukasikia kama geti linatikisika. Nikawaambia hatuna jinsi, nenda kawafungulie, tutawaeleza ukweli wote, hatuna namna. Basi mlinzi akatoka na kwenda kuwafungulia polisi geti. Baada ya muda mlango wa sebuleni ukafunguliwa, wakaingia askari polisi watano na mke wa mjomba Devi. Polisi walipoingia, mke wa mjomba akasema pati ilikuwa ni ya huyu, huyu ndiyo amerudi kutoka masomoni China. Askari wakaniuliza, sasa wewe ndiyo mwenye pati, upo hapa, halafu walio kwenye pati yako hawajulikani wapo wapi? Nikaanza kulia. Shangazi kwa mshtuko naye akawa analia huku akiniuliza kuna nini Mike, kuna nini, mbona unalia? Nikawaambia kaeni chini niwaeleze, kaeni kwenye viti. Askari wawili kati ya askari watano wakakaa kwenye viti. Askari watatu wakaendelea kusimama huku wakiwa wameshika bunduki. Shangazi akakaa pia. Nikalazimika kueleza kila kitu, kuanzia formula nzima, pipi na matibabu yake. Nikawaeleza swala la umri wa mama na shangazi na matibabu yake, na swala la watumiaji wa vidonge vya presha. Kabla sijasema kama mjomba amefariki, baada tu ya kueleza swala la watumiaji wa vidonge vya presha, shangazi akaanguka na kuzimia. Nikawaeleza askari kuwa mjomba ameshafariki kutokana na madhara ya formula. Nikawaeleza kuhusu ujio wa Yobo kwa ajili ya kuja kunusuru maisha ya mama zetu. Polisi wakatoa watu wote niliokuwa nimewafungia kwenye vyumba, wakaita baadhi ya madaktari kwa ajili ya huduma ya kwanza. Ikawekwa kambi ya muda pale nyumbani. Nikatakiwa kujieleza timu ya madaktari kuhusu formula na kilichotokea. Nikawaelezea kila kitu, na kwa uchunguzi wa awali madaktari wakathibitisha kuwa kuna uwezekano mkubwa sana kuwa hakuna namna nyingine ya kuwasaidia kina mama na watu wengine wote waliotumia ile formula ya pipi, kinyume na njia ambayo mwenye formula alivyo design. Tukio likawa kubwa, likaanza kutangazwa nje. Baadhi ya vyombo vikubwa vya habari wakaanza kulitangaza. Kwa pamoja, timu ya madaktari na timu ya jeshi la polisi wakakubaliana kuwa kwa kuwa njia ya matibabu ni hiyo ya kushiriki tendo la ndoa, hivyo itabidi kambi yao pale nyumbani iendelee mpaka hapo Yobo atakapowasili, na matibabu hayo ya tendo itabidi yafanyike pale pale nyumbani. Basi baadhi ya ndugu wakaanza kumiminika nyumbani baada ya kupata taarifa ile ya lile tukio. Jeshi la polisi likazuia watu kuingia ndani ya nyumba. Tukawa tumekaa tunasubiri Yobo awasili. Tukakaa mpaka asubuhi ikafika. Kambi ikawa ipo pale nyumbani. Mwili wa mjomba ukachukuliwa na kupelekwa kuhifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Zile pipi zikawa zimechukuliwa na kupelekwa ofisi ya mkemia mkuu kama sampuli. Ukawa umebaki muda mchache sana Yobo kuwasili. Timu ya askari polisi ikawa ipo airport kwa ajili ya kumpokea Yobo na kuhakikisha anafika pale nyumbani haraka iwezekanavyo baada tu ya kutua. Mimi nikawa nawaza naumia moyoni, Kichwa changu kizito kimejaa mawazo, stress, hasira na uchovu. Nikawa nipo tu, lakini hali ninayojisikia hata siielewi. Baada ya muda tukapata taarifa ya kuwasili kwa Yobo kupitia kwenye simu yangu ambayo tayari ilikuwa mikononi mwa jeshi la polisi. Akaja afisa wa jeshi la polisi na daktari mmoja. Walipokuja karibu yetu wakatuuliza mimi na Frank, hili swala la tendo la ndoa litafanyika wakina mama wakiwa wamelala au watatakiwa wawe na fahamu zao? Mimi nikaanza kulia baada ya swali lile, nikajiambia da, Yobo anafanya tendo la ndoa na mama yangu. Askari wakawa wananinyamazisha huku wakisisitiza niwape jibu ili waandae mazingira kulingana na matakwa. Huku nalia nikajikaza, nikawaambia kinachohitajika ni mbegu za kiume za yule mwenye formula ya solution kwenye damu yake ziingie kwenye njia ya uzazi ya hawa kina. Nikashindwa kuendelea kuongea, nikawa nalia kwa uchungu. Frank akasema kwa mantiki hiyo walale tu, sababu wakiamka litakuja swala la ridhaa yao. Lakini tunawaamshaje? Muda sio rafiki, madhara yanaweza kutokea. Yule askari akasema kila mmoja kati ya hawa wamama wawili awekwe kwenye chumba tofauti, watoeni nguo halafu tafuteni kilainishi. Nikawa natetemeka huku nikilia kwa uchungu baada ya kusikia yale maneno ambayo maelekezo ya yule askari kwa askari wenzie. Basi nikawa nalia. Daktari akasema kwa kuwa tiba ni mbegu za kiume, apimwe afya ili kama ni muathirika tuchukue hatua za kuwakinga na maambukizi baada ya tendo. Nikawa nalia tu. Baada ya muda kidogo nikasikia milio ya gari ya polisi na ving'ora, kisha nikasikia wakisema ameshafika. Mimi nikafumba macho huku nalia, nikasema siwezi kumwangalia, tafadhali msimlete hapa. Nikawa nimefumba macho, kukawa na ukimya katika lile eneo. Ukimya ukatawala kwa muda. Nikajiuliza mbona kimya? Nikafumbua macho. Kufumbua nikamuona Yobo anafunguliwa mlango wa kuingia kina mama walipo ili akafanye nao kilichomleta. Nikashindwa kuvumilia, mwili ukaishiwa nguvu, nikaanguka, nikazimia na kupoteza fahamu.